Hii hapa ni Manzese Midizini kwa Bwana Osam Milanzi aliyepata ajali ya mwendokasi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023, na huyu ni mke wake na huyu hapa ni binti yake. Utawasikia wakizungumza baada ya hospitali ya taifa ya Muhimbili kumruhusu kurudi nyumbani.
Kwa majina naitwa Aisha Muhammad. Mimi ni mke wake na Osam Milanzi.
Anaendeleaje kwa sasa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea kuimarika kidogo kidogo. Hali aliyokuwa nayo mwanzo na mpaka tunarudi nayo hapa nyumbani kuna mabadiliko.
Anaweza kula mwenyewe?
Anakula, anajaribu hata kukaa kidogo kidogo peke yake, lakini si sana.
Kwani shida iko wapi mpaka anashindwa kuketi?
Shida ni kwa sababu alifanyiwa operation wa paja. Kwa hiyo kwenye paja ni karibu kabisa na nyonga. Kwa hiyo ndo maana imekuwa kama vile mtihani kidogo kukaa mwenyewe kwa muda mrefu. Anakaa hivi kama dakika mbili kwa kutumia sapoti ya mtu, alafu baadaye anajilaza.
Kumbukumbu zipo?
Kwa kweli changamoto kubwa kubwa sana ni kumbukumbu. Ufahamu wake umekuwa bado haujawa madhubuti, haujawa sahihi kama mwanzo. Kuna muda anakumbuka, anajua niko wapi na naongea kitu gani, lakini kuna muda hata kama unafanya naye mazungumzo anahama, anakuwa aendi sawa sawa na ile mazungumzo unayozungumza. Amekumbuka kwamba mimi ni mke wake, mtoto wake anamkumbuka, ila mtu ameendeleza mazungumzo ndo anahama.
Na hospitali ya taifa Muhimbili mnatarajia kurudi lini?
Muhimbili tuliambiwa turudi tarehe 4.
Mwezi wa ngapi?
Wapi watatu
Aha, kwa hiyo wiki ijayo tu mnarudi Muhimbili.
kwa ajili ya kliniki.
Pengine kuna watu wanakutazameni sasa hivi, mnapenda kuwaambia nini?
Kwa kweli kwanza kwanza nawashukuru Watanzania wote wote ambao wamenipa sapoti, wameniombea dua, wamezidi kuniombea juu ya mgonjwa wangu, mume wangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Pia naomba Watanzania msaada, waendelee kunisaidia kwa sababu Osam mume wangu yeye ni baba wa familia, baba wenye watoto watatu, ana mke, ana babake mzazi anamtegemea. Kwa hiyo nilikuwa naomba support kwenu, msaada kwa kipindi hichi kigumu alichokuwa nacho, maana watoto wanatakiwa kwenda shule kwa wakati, wanatakiwa kula, hata naye mwenyewe anatakiwa kula. Mimi ni mama wa nyumbani tu, yeye ndo alikuwa tegemezi sana sana kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada, mniangalie kwa jicho la huruma, mjaribu kunisaidia ndugu zangu Watanzania wenzangu.
Kwa sababu chaneli kuna watu wanaitazama, yamkini mtu akaguswa na mtazamaji waweza kuchangia familia hii walau ikapata chakula. Basi kama alivyokuambia, ni mama wa watoto watatu na baba ndio huyo amelala. Nitakupeleka kwake, utaweza kumuona baba ambaye ndio anaumwa. Na baba yake mzazi yeye yuko wapi?
Ipo Mbezi.
Aha, na ndio anamtegemea kijana wake. Yeye alikuwa anajishughulisha na nini mume wako?
Mume wangu yeye ni niseme yani mfanya biashara ndogo ndogo kwa kutumwa, yani anaweza hususan shughuli zake kubwa ni kule feri. Anajishughulisha kubeba mizigo, mfano kama labda una samaki wako yeye anawapaa, ana ka samaki kule feri, ana uvuvi mdogo mdogo au anajishughulisha nao.
Na namba yako ni ipi mtu akitaka kutuma basi walau chochote kitu?
0748 15 28 30.
Tena
0748 15 28 30.
nikikurudisha nyuma kidogo, huyu baba hukumtafuta kipindi ambacho labda hukumwona kwa siku mbili baada ya kuagana kwamba anaenda kazini?
Ndio. Kwanza ile siku ambayo linamkuta ile tukio, Mume wangu aliniambia kama kesho hivi namkuta tukio. Jana yake alivyorudi nyumbani usiku akanambia nimepata tenda ambayo meli inaingia kesho huko kwenye masuala ya uvuvi. Mfano kama ikiingia usiku sitarudi nyumbani, nitakesha usiku mzima nikiwa napakua mizigo, nitarudi kesho yake asubuhi. Sasa hata ile siku ilipotokea tukio, ile siku mimi sikuwa na hofu, sikumtafuta kwa kudhani kwamba tayari ameenda kwenye hizo issue, lakini nilivyoona mpaka saa 5
Usiku.
Nikasema saa hizi kweli atakuwa yupo huko kwenye harakati zake. Ila tu ilipofika saa 8
Usiku
nikatamani kumpigia simu kweli, nikampigia simu, simu yake ikawa inaita tu haipokelewi. Nikasema labda yuko busy na hizo shughuli zake. Nikakucha asubuhi mida kama saa 3, nikasema ikiwaga hivi waga mapema tu asubuhi wanafanya chochote kwenye simu kwa ajili ya familia yake, lakini mpaka saa hizi saa 3 hakuna lolote. Ikabidi sasa nianze tena kumpigia simu. Nampigia simu hivyo simu inaita tu haipokelewi mpaka mchana, hivyo hivyo simu inaita tu haipokelewi.
Inaita.
Hapo sasa kidogo ndo nikastuka, nikasema kwa nini simu haipokelewi? Ikabidi nimpigie simu baba yake mzazi. Nikamwambia baba mwenzangu hapa kaondoka toka jana, japokuwa aliniambia kuna harakati anaenda kuzifanya au hatufanikiwa. Ila kinachonishangaza zaidi mimi nikimpigia simu hapokei. Labda jaribu na wewe. Ikabidi na yeye afanye mawasiliano naye, naye akanipa majibu hivyo, kwa maana mimi nampigia simu hapokei. Nikamwambia shemeji yangu ambaye anaitwa Shabani Milanzi. Nikamwambia
Yeye yuko wapi shemeji huyo?
Shemeji yangu yeye anakaa Mabibo. Nikamwambia shemeji, kaka yako hivi na hivi, naye akajaribu pia kumpigia simu. Akaniambia kweli na mimi shemeji hapokei, ila tusubiri mpaka leo usiku. Labda huenda sehemu alipoweka simu tofauti na yeye sehemu alipo. Huenda simu kaiweka chaji, labda vitu vyote vinawezekana. Kweli tukasubiri kukakucha. Sasa mimi nikawa napata na wasiwasi. Hiyo ni siku ya pili sasa. Nikasema shemeji, hata mimi mbona na wasiwasi? Shemeji akasema hata na mimi mwenyewe pia na wasiwasi. Mimi kuna clip hapa nimeiona mida si mirefu, nimerushiwa na rafiki yangu. Kwani kaka alivyoondoka kavaaje? Mimi nikamwambia alivaa shati la vijumba jumba na suruali nyeusi. Akasema ngoja anakuja huko nyumbani. Nikamwambia ngoja anakuja. Wewe ile ajali umeiona ya mwendo kasi? Nikamwambia mimi sijaiona ila nilisikia. Akaja kweli shemeji yangu yeye ana simu kubwa. Akaja akanionyesha. Amini mi ile tu kitendo naona. Nikasema shemeji, huyu ni mume wangu 99%.
Pole sana.
Yaani ni 1% tu kwamba si yeye. Lakini nilivyoona vile ile clip mpaka anaruka hivi anaenda huku ukutani kwa pembeni. Nikasema huyu ni mume wangu. Hapa tusisubiri, twende tu Muhimbili. Shemeji akasema hata na mimi nilivyoona nikastuka. Basi tukatoka moja kwa moja mpaka Muhimbili. Tukafika kule Muhimbili. Tukasema kule madaktari kule wakasema kuna mgonjwa ambaye hana ndugu mpaka dakika hii. Na yupo ICU. Nendeni kule mapokezi mkamfuatilie kwa ajili ya kumuona. Kweli tukaenda mpaka kule. Sasa ile nafika pale getini kuingia kule ICU mlangoni, nikakuta kitanda kinapita na mgonjwa, kinatoka kule ICU kinaenda HDU. Nikatupa jicho, nikamwambia shemeji yangu mume wangu yule pale. Shemeji tukanyanyuka na shemeji yangu akaenda pale akamsimamisha yule dokta, akasema samani, huyu ni mgonjwa wa nani? Ikabidi madokta pale akasema huyu mgonjwa hana ndugu. Mimi kumwangalia tu nikashikwa na ganzi, nikashikwa na yani hata sikutegemea ile hali nilikuta na mume. Ikabidi wasimamishe kitanda, nikamuita, akafumbua macho. Madokta akamuuliza, Osam, Huyu ni nani? Tunamfahamu
Ina maana aliweza kutaja jina lake awali alivyokuwa
sisi. Mimi sasa tulivyokwenda
mlivyotaja majina,
tukasema sisi kuna mgonjwa wetu tunamtafuta, na pale kwa pale akamsikia kabisa lile jina kwamba ni Osam, wakamuita.
anaitwa hivi, Wakamuita,
Na alipomwita
akaitika.
akageuka tu hivi shingo, hakuweza pale kuongea, akageuza shingo, akamuuliza huyu ni nani? Akaniangalia, akasema huyu ni mke wangu. Kauli yake tu hiyo basi, akafumba macho.
I see.
Alipomaliza hapo, tukasema sisi tunaenda udini, nyinyi nendeni mapokezi. Tukapelekwa kule HDU. Pale ndo nikajiridhisha kweli mume wangu yu hai, anapumua, japokuwa alikuwa kwenye hali ngumu sana.
Kwa mpaka sasa mnamshukuru Mungu.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Nawashukuru pia Watanzania kwenye kuniombea dua, kwenye kunifanyia chochote msaada dhidi ya mume wangu, nawashukuru. Dua zao zimenisaidia, mume wangu amenyanyuka, japokuwa ana lega lega, lakini naamini ataimarika.
Madaktari wa Muhimbili nao na manesi.
Hususani pale Moi wamejitahidi vikubwa sana, wameweza kumrudisha tena mume wangu, wamepambana naye, wamehakikisha kwamba yupo kwenye hali nzuri, na nashukuru hali yake inaendelea kuimarika kwa kweli. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba, mimi sasa hivi ndo nishakuwa mama wa familia, nishabeba tena haya majukumu, maana baba hawezi tena kipindi hichi. Kwa mimi sina nguzo, na wategemea Watanzania wenzangu msaada wenu. Nisaidieni chakula, wanangu waweze kwenda shule, wanangu waweze kusoma vizuri, na hata mtaji niwezeshe, ili mradi tu niweze kupika hata maandazi, vitumbua, niweze kuiendeleza gurudumu alipoliachia mume wangu mpaka kipindi atakaposimama.
Mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Osam Milanzi ambaye ni majeruhi wa ajali ya mwendokasi iliyotokea mwezi wa pili mwaka huu, na nitakupeleka kwake utamwona. Ni binti wa majeruhi wa mwendokasi. Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Ibtisamu Osam Milanzi, mtoto wa kwanza wa mzee Osam.
Watanzania unawaambia nini?
Nawashukuru kwa maombi yao mpaka babangu kapona. Nashukuru pia kwa misaada yao waliotoa. Na nashukuru kwa moyo wao ulikuwa mzuri, na Mungu aendeleze hivyo hivyo, awe na moyo hiyo hiyo. Naomba muendeleze dua, babangu azidi kuimarika, aweze kuinuka kitandani, maana bado yupo kitandani, hawezi kutembea peke yake. Nashukuru madaktari wa Muhimbili wote, tena sana kitengo cha Moi kimemsaidia babangu mpaka hali yake ilivyofikia hapa.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, huyu ndio majeruhi wa ajali ya mwendokasi kama ulivyokwisha isikia familia yake ikizungumza, na mwenyewe ndio huyu hapa, waweza kuisaidia hii familia. Na wiki ijayo tena anarudi pale hospitali ya Taifa Muhimbili ili waweze kumwangalia maendeleo yake, lakini kwa hali ya mwanzo basi madaktari wameona yuko vizuri na ndio wamemruhusu kurudi nyumbani, lakini mguu wake kama mke wake alivyokueleza aliumia pale kwenye paja, lakini Mungu ni mwaminifu, anaendelea vizuri.